Moyo wangu unaniuma mdogo wangu, inaniuma sana, kaniumiza. Nimewasaidia vitu vingi sana, hata nyumbani kwao wazazi wake nimewasaidia hadi wamejenga. Imagine leo hii ananiambia kwamba anaolewa, sijui anaolewa na nani, sijui na nini, yaani sitaki kujua vitu vingi kuhusu yeye, lakini nimeumia mpaka hadi mimi kufika na kukaa hapa hoteli ili nipumzishe akili. Imeniuma sana, imeniumiza sana mdogo wangu. Wakati wote James akiwa anazungumza, Robert alikuwa anamsikiliza, kisha akasema, pole sana kaka yangu, lakini kaka, mi naona kwamba ni bora tukarudi nyumbani. Yote haya yataisha. Mwenyezi Mungu alikuwa hajakupangia huyo mwanamke, wala usimfikirie akakuumiza kichwa kiasi hicho. Kinachotakiwa hapa kaka, twende nyumbani ukapumzishe akili. Mungu atakusaidia na utapata mwanamke ambaye unampenda. James alimtizama mdogo wake kisha akasema, Robert, najua hapo ulipo una furaha sana moyoni mwako, umepata mwanamke ambaye mnaenda kufunga pingu za maisha. Hongera sana mdogo wangu, lakini mimi nimeshaumia, yaani sijui kama nitakuja kumpenda mtu. Nilimpenda sana mwanamke, nilimpenda sana. Robert akamwambia, lakini kaka, muda wote mpaka hadi unamjengea mwanamke, unamsaidia misaada yote hiyo, mbona ukuja kumtambulisha nyumbani? Ni mwanamke wa wapi? Anaishi wapi hapa Dar es Salaam? Mdogo wangu, najua nilifanya makosa, lakini mwanamke mwenyewe picha zake ninazo nyingi tu, hizi hapa, huyu hapa. Alivyomwonyesha ile simu na kuonyesha ile picha, Robert alishtuka sana, akasema, what? Huyu si Ana? Akamwambia ndiyo, anaitwa Ana, unamfahamu vipi? Mbona umeshtuka sana Robert? Akamwambia, kaka, Ana huyu ndo mwanamke ambaye ulikuwa unataka kumuoa? Akamwambia ndiyo, yeye mdogo wangu, mimi siwezi kukuonyesha kitu tofauti, ndio yeye ambaye ameniumiza sana moyo wangu huyu mwanamke. Akamwambia, kaka, ama kweli dunia daa. Unajua kaka, huyu ndio mwanamke ambaye mimi naenda kumuoa hivi karibuni. Unasemaje Robert? Aliitikia James kwa mshangao mkubwa sana, kisha akasema, haiwezekani, labda umemfananisha. Akamwambia, hapana kaka, mwanamke ninayeenda kumuoa anaitwa Ana, na picha hii ambayo umenionyesha hapa ni ya Ana. Ngoja nikuonyeshe na mimi picha ambayo ninazo hapa, picha za send off ambayo ilikuwa juzi tu. Unajua nimechanganyikiwa kaka, mimi siamini haya mambo unaniambia, haiwezekani. Akachukua simu yake Robert akamwonyesha picha za Ana za send off. James alikuwa kama amepigwa bumbuazi. Mungu wangu, mambo gani haya yametukuta mdogo wangu? Huyu mwanamke anaweza kunisaliti mimi na kuamua kuolewa na mdogo wangu? Haiwezekani. Robert alikuwa amenyamaza kimya huku akimsikiliza kaka yake akiwa anaongea. Kisha akasema, lakini kaka, kwa nini hukunitambulisha mapema? Kwa nini hukuniambia mimi Ana kuwa ni girlfriend wako? Hapo ungenitumia picha tu kaka. Wakati akiwa analalamika Robert, James naye akamwambia, Robert, hata wewe una makosa. Ungenitumia picha na kuniambia huyu ndo mwanamke ambaye nataka kumuoa kaka. Mapema ungenitumia mimi, ningekwambia huyu mwanamke hafai. Robert akamwangalia kaka yake kisha akasema, lakini kaka, huyu mwanamke mimi ananipenda na mimi nampenda sana, na wala hakuwahi kunieleza chochote kuhusu historia yake ya mapenzi pamoja na wewe, na hata na hivyo sikuwahi kumuumiza. Inaniumiza sana, inaniuma, sijui hata nifanyeje. Sasa tunaenda kuwaambia nini wazazi? Yaani inaniuma sana, yani nikifikiria historia unayonipa hapa, alafu na mwanamke ambaye nataka kwenda kumuoa mimi, kaka, inaniumiza sana, inaniumiza sana akili, sijui hata nifanyeje. Basi moja kwa moja wakakaa pale hotelini muda mrefu sana. Baadaye wakaamua tu kuondoka na kwenda nyumbani ili kwenda kuwashirikisha wazazi wapate ushauri. Walipofika nyumbani, baba na mama walifurahi sana kumuona mtoto wao James, na James akawaambia baba na mama, nimefika hapa, nilikuwa na matatizo, namshukuru Mungu, Robert amekuja kunichukua na kunileta hapa. Wakaanza kusikiliza kile ambacho wanakizungumza. Robert akaanza kuelezea kama mama na baba, kuna tatizo katika hii ndoa. Babake akashtuka.
Akamwambia kuna tatizo gani? Ina maana hutaki kumuoa tena huyo mwanamke na harusi tushatangaza, nini kinachoendelea hapa? Akamwambia sio hivyo baba, mwanamke ambaye nataka kumuoa kuna shida kidogo ambayo imetokea. Ni mwanamke ambaye alikuwa mchumba wa kaka na amemuumiza sana kaka, kwa sababu kaka alimfanyia vitu vingi, alimfungulia biashara ambayo ndo alikuwa anafanya huyo mwanamke, na vile vile kaka aliwasaidia mambo mengi sana huko kwao, na kaka alikuwa anampenda sana. Sasa imetokea mimi nilikuwa simfahamu, kaka amenionyesha picha na mimi nimemuonyesha picha, akasema ndo huyo huyo mwanamke. Sasa baba, hapa tunafanyaje? Mama yake alishtuka sana, akasema Mungu wangu, nyinyi watoto mnataka kuniletea balaa gani nyinyi? Ina maana nyinyi mnakuwa na mahusiano na mwanamke mmoja? James aliitikia na kusema, mama, naomba utusamehe, mimi ni kosa langu kwa sababu sikumtambulisha mdogo wangu wala nyinyi wazazi wangu mwanamke ambaye nampenda na kutaka kumwoa hapo baadaye. Na hata Robert naye alifanya makosa kunionyesha picha ya mwanamke ambaye anataka kumuoa. Kwa hiyo wote wakawa wanazungumza pale kwa uchungu sana. Mwisho wa siku akafikiria wamwite yule dada ili wajue nini muafaka wa kile ambacho kinaendelea. Basi taratibu zikafanyika pale haraka haraka, akaitwa Ana. Ana alipofika pale alishtuka sana kumwona James. Akaanza kulia na kusema, Mungu wangu, James. Akamwambia ndio, ni mimi. Unafanya nini hapa? Akamwambia Ana, mimi ni kaka yako na Robert. Ana akaanza kulia akasema, James, naomba unisamehe, najua nimekuumiza sana moyo wako nilipokuambia kwamba nataka kuolewa, lakini mimi sikujua kama Robert ni mdogo wako. James akamwambia, mimi nilishakusamehe, lakini umeniumiza sana moyo wangu. Akamwambia ndio, nimekuumiza sana moyo wako James, ila nampenda Robert kwa moyo wangu wote, siwezi kumtenda, siwezi kumuumiza Robert, naomba unisamehe. Robert alimgeukia Ana na kumwambia, sikiliza nikwambie Ana, nilikupenda sana kwa moyo mmoja, lakini kwa nini umenificha yote haya? Na moyo wangu ghafla umekufa ganzi. Sidhani kama tunaweza kuendelea na hii harusi. Siwezi kamwe. Sina tena kile nilichokuwa nacho moyoni juu yako. Huyu ni kaka yangu, na inaonekana wazi wewe ndio uliyemuumiza na kuja kwangu bila kujali yale yote ambayo amekufanyia. Ina maana wewe ulikuwa unamtumia kaka yangu kwa pesa zake. Sasa mimi siwezi tena kuendelea na wewe, mimi naona bora yaishie hapa. Ana alianza kuangua kilio na kusema, hapana Robert, mimi nakupenda, naomba hii harusi iendelee. James, naomba uniombee kwa Robert, mimi nampenda. James alinyamaza kimya na kusema, mimi siwezi kuzungumza lolote, haya mambo yameniumiza sana na wala siamini hiki ambacho kimetokea. Mimi naomba tu maisha mengine yaendelee. Basi Ana akaondoka pale na kwenda nyumbani kwao kuwaeleza wazazi wake. Wazazi wake walichukia na kusema, kwa kweli mtoto wetu ulichokifanya sio kitu kizuri. Sisi tulikushauri, kwa nini unaamua kumwacha kijana ambaye anakupenda hadi nyumba amekujengea, ametuthamini kwa vitu vingi, amekulipia ada ya chuo. Leo hii unaamua kuolewa tu na mtu mwingine, ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo mtaka yote ukosa yote, mwanangu. Leo hii James umempoteza na Robert amekuacha. Kinachotakiwa ukae hapa nyumbani, umwombe Mungu akusamehe dhambi zako, uendelee na maisha mengine. Sasa hivi waza mambo mengine. Ana alibaki akiumia sana moyoni na kujuta yale yote aliyofanya katika maisha yake. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa Robert na Ana. Ana aliendelea na maisha mengine na Robert alikuja akapata mchumba mwingine na maisha yao yakaendelea vizuri. Na hata James alifanikiwa kuja kupata mchumba ambaye walipendana sana na wanaendelea kuishi maisha yao mazuri huko nchini Uingereza. Maisha ndivyo yalivyo. Siku Siku zote unaambiwa kwamba ni muhimu kuweka wazi mahusiano ulionayo mapema kabisa pale ambapo unafanya uchunguzi, ili kuweza kujua mtu ambaye uko naye ni wa namna gani. Kumtambulisha angalau hata ndugu zako wawili watatu, ili waweze kumfahamu yule ambaye uko naye. Yawezekana wakagundua chochote. Sasa hivi maisha hayatabiriki, inawezekana ukakutana na mtu ambaye kumbe ni ndugu yako na mkawa katika uhusiano, baadaye tayari mmeshakuwa katika mahusiano kwa muda mrefu ndio ukaja kugundua. Kwa hiyo ni muhimu sana mapema kuweza kutambua jambo kabla ya kuja kuharibika kabisa. Ni muhimu kufahamu jambo mapema kabla hujachelewa. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi naitwa Adela Kavishe. Tuendelee kuwa pamoja wakati wote. Karibu na usubscribe kupitia YouTube channel yangu. Lakini pia kwa wale ambao wanataka simulizi za kununua nzuri kabisa, basi nifuate kupitia nambari 0686 58 59 18 kupitia WhatsApp namba hiyo ya 0686 58 59 18. Karibuni sana wadau. Simulizi ya Tetemeko la Ndoa ndio simulizi ambayo naiuza kwa sasa. Kwa wale ambao mnahitaji.